Magupa. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Moses Nauye kwa mamlaka aliyonayo kisheria amelifungia gazeti la Mseto kwa miezi 36 kutokana na kuchapisha habari zinazodaiwa za uongo pamoja na kugushi kwa kutumia nyaraka mbalimbali za serikali. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri Nape amesema uamuzi huo wa kulifungia gazeti la Mseto umetolewa kwa tangazo la serikali namba 242 lililotolewa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2016 kwa mujibu wa sheria ya magazeti ya mwaka 1976 sura ya 229 kifungu cha 25 cha kwanza. Amesema serikali imelazimika kulifungia gazeti la Mseto kutokana na mwenendo wa uandishi wa kuandika na kuchapisha habari za uongo na kugushi nyaraka mbalimbali za serikali kwa nia ya kumchafua Rais Dr. John Pombe Magufuli na wengine viongozi wa serikali.
Uamuzi huu unazuia gazeti la Mseto kuchapishwa katika njia nyingine yoyote, ikiwa ni pamoja na mitandao kwa maana ya online publication, kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta sura ya 306. Aidha, hatua hii ya kulifungia gazeti hili imechukuliwa baada ya msajili wa magazeti kufanya juhudi kubwa za muda mrefu kuanzia Septemba 2012 kabla mimi sijawa waziri hadi Agosti 2016 kumtaka mhariri wa gazeti kuacha kuandika habari za upotoshaji.